Naitwa Faruk Karim, natokea ITV na Radio 1. Mimi nitakuwa na maswali mawili mheshimiwa. Swali langu la tatu nitamheshimu Charles, nitakabidhi document kwa ajili kuchukua hatua. Swali langu la kwanza mheshimiwa, swala hili la moja lilikuwa ni kero ya muungano ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kuitatua, ni swala la ajira katika Serikali ya Muungano, ambapo Zanzibar if I'm 18% tunayo, lakini nimeshuhudia kwamba fursa hii ambayo inatolewa kwa Zanzibar, serikali ya upande wa pili wa Tanzania bara wanawanyima Wazanzibari. Hivi karibuni TRA imetangaza nafasi za ajira. Nimeshuhudia yale kwa upande wa Zanzibar karibu waliokuja kufanyiwa interview hapa wengi wametoka bara, wamekuja kufanyia Zanzibar, wametumia ile nafasi ya Zanzibar, wamesema wako Zanzibar. Hata ukiangalia yale maombi yao, mtu anaandika mkoa kaskazini mjini, mkoa sijui, yaani unahisi kwamba huyu mtu hajui anaishi wapi, anasema tu mkoa kaskazini. Na wengi wamekuja hapa Zanzibar wamefanyiwa interview almost TRA walipokea maombi ya watu karibu 7,000 na karibu kama sikosei, wengi wamekuja kufanya hapa Zanzibar wakati sio Wazanzibari. Labda swala hili mheshimiwa, unalenga vipi kwamba hizo nafasi za Zanzibar zinalindwa vipi katika 18% ili Wazanzibari wapate nafasi hiyo? Nilitarajia kwamba labda kitambulisho cha Mzanzibari kitatumika kiwa ni moja ya kigezo kuhakikisha kwamba yule anaofanya ile interview, lakini inaonekana wengi wamepenya na wametumia nafasi hizo na Zanzibar wamekosa.
Asante. Hili la interview za TRA zimefanywa na watu kutoka bara. Kwa kweli hili siwezi kulitolea kauli kwa sababu sina taarifa nalo, lakini mimi nitasimama pale ambapo tulikubaliana katika mikutano yetu ya Muungano kwamba kuwe kuna pasenti fulani katika taasisi za Muungano ambayo lazima wawe Wazanzibari. Mwisho wa siku itabidi watuonyeshe, kwa sababu inawezekana kwamba kuna Wazanzibari waliombea upande wa pili. Kwa hiyo hoja ni kwamba baada ya maana hili ni swala la interview kwanza, alafu atafanya hatua mbalimbali mpaka kufikia kuajiri. Sasa wakati wa ajira watalazimika kisheria kutuambia asilimia yetu imefikiwa au la. Hilo ndo la muhimu kwetu.